Chukua Bible yako usimame.
Fata Bibiliya yawe uhaguruke.
Zaburi 127.
Zaburi 127.
Zaburi 127.
Zaburi 127.
Mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 5.
Umurongo wa mbere kugeza kuri gatanu.
Zaburi 127.
Zaburi 127.
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Umurongo wa mbere kugeza kuri gatanu.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Amen.
Amen.
Tunaweza tukaketi.
Twicare.
Somo ambayo tunaenda kuzungumza sahihi
Icigwa tugiye kwiga uyu munsi
inasema Mungu ndiye mjenzi wa nyumba.
Bavuga ati Imana niyo mwubatsi w'inzu.
Mungu ndiye mjenzi wa nyumba.
Imana niyo yubaka inzu.
Na hata Kristo Yesu alipokuja duniani
Kristo Yesu amaze kuza ku isi
alipitia katika mahusiano ya Maria na Yusufu.
Yaciye mu mibereho ya Mariya na Yosefu.
Yusufu ambaye alikuya mchuya ama muranda mbao.
Yosefu yari nk'umubaji.
Na muranda mbao anahusika katika mambo ya ujenzi.
N'umubaji araja no mu bintu vyo kubaka.
Ni kusema Mungu alikuya kwa nyumba ya mjenzi.
Ni ukuvuga ngo Imana yinjiye mu nzu y'umwubatsi.
Mungu awe mjenzi wa Adonai katika jina la Yesu Kristo.
Imana ibe umwubatsi wa Adonayi mu izina rya Yesu.
Mungu awe mjenzi ya Adonai katika jina la Yesu.
Imana ibe umwubatsi wa Adonayi mu izina rya Yesu.
Tutajenga Adonai pamoja na Kristo.
Twubake Adonayi hamwe na Kristo.
Yeye mjenzi mkubwa.
Kuko we ari we mwubatsi mukuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika andiko ya Zaburi 127,
Icanditswe ca Zaburi 127,
kwa kulichunguza tunaweza tukakuta mambo makubwa manne.
Tubisuzumye twosangamo ibintu bine bikomeye.
Cha kwanza inatuonyesha umuhimu ya Mungu kama mjenzi.
Icya mbere bitwereka akamaro k'Imana nk'umwubatsi.
Na cha pili imetuonyesha umuhimu ya Mungu kama mlinzi.
Icya kabiri bitwereka akamaro k'Imana nk'utuzigama.
Cha tatu inatuonyesha ya kwamba hata katika usingizi, katika ndoto, Mungu anatuandalia mambo mazuri kesho.
Icya gatatu bitwereka yuko no mu nzozi canke iyo dusinziriye Imana iba iriko idutegurira ibyiza.
Na jambo kubwa ya nne pale inasema umuhimu ya mtu kuwa na wana.
Aha igikomeye cyane cya kane bivuga ati akamaro k'umuntu kugira abana.
Wana wa kimwili ama wana wa kiroho.
Abana bo mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umubiri.
Nasema Mungu azikupe katika jina la Yesu.
Imana ibiguhe mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu kama mjenzi anajenga nyumba yake kwa njia tatu.
Imana nk'umwubatsi Yubaka inzu mu buryo butatu.
Na nyumba ambaye Mungu anajenga sio hii ujenzi ambaye tunaona hapa jinsi inapendeza.
Inzu Imana yubaka si iyi nzu tubona uko ingene ibereye.
Nyumba ambaye Mungu anajenga ni kanisa, ni Kristo, ni mwili wa Kristo ambaye ni wewe, ambaye ni mimi.
Inzu Imana yubaka ni ishengero, ni umubiri wa Kristo ariyo wewe Na jewe.
Na huyu mwezi wa kwanza, acha Mungu ajenge kila kitu kilibomoka katika maisha yako.
Uku kwezi kwa mbere, Imana yubake icyasenyaguritse mu buzima bwawe.
Mambo yote yaliyoparanganya, Mungu awe mjenzi ya kurudisha kila kitu nafasi.
Ivyanse mu buzima bwawe, Imana ivyubake kandi ikintu cyose gisubize mu kibanza.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajenga kanisa, Mungu anajenga mafamilia ya Kikristo katika njia tatu.
Imana yubaka ishengero, Imana yubaka imiryango gikristo mu buryo butatu.
Njia ya kwanza, Mungu anajenga nyumba yake kupitia ufunuo.
Inzira ya mbere, Imana yubaka inzu yayo biciye mu ihishurirwa.
Mungu kama mjenzi anajenga Adonai katika ufunuo, na ile ufunuo Mungu anaweka ndani ya mchungaji ambaye malaika wa kanisa.
Imana nk'umwubatsi arubaka Adonayi mu ihishurirwa. Kandi iryo hishurirwa Imana ishira mu mwungere ari wo mumarayika w'ishengero.
Ndio maana utasikia kuna wakati mchungaji kupitia ufunuo anasema hii wiki itakuwa ya maombi.
Iyo muzokumva hari igihe umwungere bivuye mu ihishurirwa akavuga ati ino ndwi izoba y'amasengesho.
Kutokana na ufunuo anasema tutakuwa na mikutano.
Bivanye n'ibihe ati hazoba hari ibikorane.
Kulingana na ufunuo Anasema tutafanya hiki, tutafanya kile.
Kandi Akaronka ihishurirwa, akavuga ati dukora iki, dukore na kiriya.
Haitokane na yeye, kwa maana kanisa haliko lake, kanisa ni ya Yesu Kristo.
Ntibivanye nawe, kuko ishengero si irye, ariko ishengero ni irya Kristo Yesu.
Kwa hiyo mchungaji anaongozwa na Kristo mwenye kanisa kupitia ufunuo.
Nawe n'umwungere arongowe na Kristo nyene ishengero biciye mu ihishurirwa.
Njia ya pili ambayo Mungu anajenga nayo nyumba yake
Inzira ya kabiri Imana yubaka inzu yayo
ni kupitia mahusiano.
biba biciye mu migenderanire.
Mahusiano.
Imigenderanire.
Kanisa la Kristo.
Ishengero rya Kristo.
Nataka nikuambie ya kwamba Mungu anaheshimu sana mahusiano.
Shaka kukubwira yuko Imana irubahisha cyane imigenderanire.
Na Mungu ni Mungu anaishi katika mahusiano.
Imana ni Imana iba mu busabane.
Baba, Roho, Mwana wote wanaishi katika mahusiano.
Data, Mpwemu na Data bose baba mu busabane.
Ndio maana lazima tujifunze kutengeneza mahusiano na watu ambao wanatuzunguka,
Ni ngombwa ko twiga kugira ngo dushobore gutunganya imigenderanire, kugira ngo ubuntu bw'Imana n'abantu badukikuje,
na watu ambao wanatuzunguka, watu wa mbali ama wa karibu, tujifunze kutengeneza mahusiano.
abantu bo hafi na kure, twige gutunganya imigenderanire.
Njia ya tatu ambaye Mungu anajenga nyumba yake.
Inzira ya gatatu Imana yubaka ku inzu yayo.
Mungu anajenga nyumba yake kizazi baada ya kizazi.
Imana yubaka inzu uruvyaro ku rundi.
Mungu afanye kitu kwa mtu mmoja na iishie peke yake.
Imana ntikora ikintu ku muntu umwe ngo birangirire aho.
Mungu akianza jambo na wewe, basi Mungu anatarajia kwako na wewe kuchukua kile kitu Mungu aliyeweka ndani yako na kuweka ndani ya wengine.
Imana itanga uyu munsi na wewe, ni ukuvuga yiteze kuri wewe Imana ifata icyo yasize muri wewe kugira ngo ugishire mu bandi.
Ndio maana mchungaji anasema sitaishi milele, lazima niandae wengine watumishi.
Nicyo gituma umwungere avuga sishobora kubaho ibihe byose, ni ngombwa ko ntegura abandi bakozi.
Mungu anafanya kitu kizazi baada ya kizazi.
Imana ikora ikintu uruvyaro ku rundi.
Ndio maana tunaita Mungu wa Ibrahim
Nicyo gituma twita Imana ya Aburahamu ni urungano rwa mbere, uruvyaro rwa mbere, Imana ya Isaka, uruvyaro rwa kabiri, Imana ya Yakobo, kugeza uyu munsi ni uruvyaro rukurikirana.
kizazi cha kwanza, Mungu wa Isaka kizazi cha pili, na Mungu wa Yakobo, na mpaka leo vizazi vinaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa kujenga nyumba, Mungu kama mjenzi, Mungu anatumika na watu.
Mu kubaka inzu, Imana nk'umwubatsi, Imana ikorana n'abantu.
Mungu anatumika na watu, anapanga mipangilio mbinguni, basi anashusha ile mpangilio yake hapa chini,
Imana ikorana n'abantu. Imana ifata imigambi, ikamanura iyo migambi yiwe ikayishira ngaha hano hasi ni ahantu abana b'Imana babaye.
na hapa chini ni mahali ambayo wanadamu wanaishi. Ndio maana wakati wote Mungu akitaka kufanya jambo chini, Mungu anatafuta mtu, anaongea na mtu, wanakubaliana na mtu, basi akamtuma, na ule mtu jina linabadilika, anaitwa mtumishi wa Mungu, kwa maana Mungu ndiye anamtumikisha.
Mu gihe cyose Imana ishaka gukora ikintu hano, Imana irondera umuntu, ikavugana n'umuntu, bakemeranya n'umuntu, hama ikamurungika. Uyo muntu izina rigahinduka, akitwa umukozi w'Imana, kuko Imana niyo imukoresha.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa maana Mungu anatumika na watu,
Kuko Imana ikorana n'abantu,
kanisani kuna aina ya watu wawili
mu ishengero hari uburyo bw'abantu babiri Imana ikora nabo.
ambaye Mungu anatumika nao. Wa kwanza na wa thamani sana machoni pa Mungu, Mungu anajenga kanisa, Mungu anajenga familia na wana, na wana.
Uwa mbere kandi uw'agaciro gakomeye imbere y'Imana, Imana yubaka ishengero, Imana yubaka imiryango n'abana, Abana.
Watu wa aina wa pili ni watumishi.
Abantu ba kabiri ni abakozi.
Kuna wana wana
Hariho abana
na kuna sema rudilia, accept la tautologie, wana wana
abana bana
na wana watumishi.
n'abana b'abakozi.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna wana wa nyumbani,
Hariho abana b'imuhira bo mu nzu,
lakini kuna wengine machoni unaona wana,
ariko abandi si abana,
lakini ndani ya roho ni watumishi.
mu mitima yabo si abana gusa, ariko n'abakozi bakora mu nzu.
Anatumika nyumbani, lakini baada ya kutumika anatarajia kitu toka kwa baba.
Inyuma yo gukora biteze ikivuye kwa data.
Hiyo ni tabia ya watumishi.
Iyo ni ingeso y'abakozi.
Lakini mwana anatumika kwa faida ya nyumba, kwa faida ya familia.
Ariko umwana akora arondera inyungu mu aronderera inyungu umuryango.
Nasema Adonai, Mungu atufanye wana katika jina la Yesu.
Adonayi, Imana itugira abana mu izina rya Yesu. Amen.
Na kama muda itaruhusu,
Umwanya ni wabinyemerera,
tutaona tabia 12 inatofautisha mwana na mtumishi.
Turabona ingeso 12 zitandukanya umwana n'umukozi.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo nataka tuchukue pointi moja,
Ariko uyu munsi nshaka kuvuga ikintu kimwe,
ile msingi ya kwamba ambaye Mungu anajenga nayo kanisa,
urufatiro Imana yubaka ku ishengero,
ambayo inaitwa ufunuo.
Nabwo rwitwa ihishurirwa.
Haleluya.
Amen.
Tuzungumzie kwanza neno linaitwa ufunuo.
Tuvugane ijambo ryitwa ihishurirwa.
Inatoka wapi na kwa nini na inafanya kazi gani?
Rivuye he? Kuki? Kandi rikora irihe gikorwa?
Inatoka wapi na imeshuka ama imetoka kwa nini na ili ifanye nini?
Riva he? Yaje hano yavuye kuki? Kugira ngo ikore iki?
Haleluya.
Amen.
Neno ufunuo, tafsiri yake ndiyo hii.
Ijambo ihishurirwa, isobanuro ni
Ufunuo ni kuwekwa wazi,
ihishurirwa ni gusigwa ku mugaragaro,
ni kuwekwa nje, ni kuwekwa hadharani ukweli ama mapenzi iliyofichwa ndani ya Mungu.
ni gusigwa hanze, ni gusigwa ku mugaragaro ukuri cyangwa ubugombe bwahishijwe mu Mana.
Ufunuo ni kuwekwa wazi ukweli ama mawazo ama mapenzi ya Mungu kwa wanadamu.
Ihishurirwa ni ugushyira ahagaragara ukuri canke ivyiyumviro canke ubugombe bw'Imana ku bana b'abantu.
Ufunuo wa pili, tafsiri ya pili tafadhali.
Ihishurirwa rya kabiri, isobanuro rya kabiri, isobanuro rya kabiri, ihishurirwa
Tafsiri ya pili, ufunuo ni njia ya kimaajabu ambaye Mungu anaweka hadharani mambo iliyofichwa.
ni inzira itangaje Imana ishyira ku mugaragaro ivyahishijwe.
Ni njia ya maajabu ambaye Mungu anaweka wazi mambo iliyofichwa.
Ni inzira itangaje Imana ishyira ku mugaragaro ivyahishijwe.
Tafsiri ya tatu,
Isobanuro ya gatatu, ihishurirwa ni Imana kuvugana n'umwana w'umuntu,
ufunuo ni Mungu kujadiliana na mwanadamu. Kwa maana Mungu akiongea na mwanadamu anamjulisha mambo ambayo mwanadamu hajui,
kuko Imana ivuganye n'umwana w'umuntu imumenyesha ibyo atarazi, ivyari vyihishije.
mambo ambayo ilifichwa. Ndio maana Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Nico gituma Bibiliya ivuga ni ubwiza bw'Imana guhisha ikintu, ni icubahiro c'umwami kugira ngo ushe gusuzuma ikintu.
Mithali 25
Imigani 25
mstari wa pili hadi mstari wa 3.
umurongo wa 2 kugeza kuri 3.
Halo, tuko pamoja? Asante. Basi acha tuone umuhimu ya ufunuo.
Reka tubone akamaro ko guhishurirwa.
Tayari tumepata utafsiri
Twaronse isobanuro
karibu tatu ya ufunuo.
nka zitatu z'ihishurirwa.
Acha tuone umuhimu 8
Reka tubone akamaro, umumaro umunani y'ihishurirwa.
8 ya ufunuo. Ufunuo
Ihishurirwa
inatujulisha mapenzi ya Mungu.
itumenyesha ubugombe bw'Imana.
Ufunuo inatujulisha mambo ijayo.
Ihishurirwa ritumenyesha ibigiye kuza.
Ufunuo itatuonyesha
Ihishurirwa ritwereka
njia ama mwelekeo.
inzira dutegerezwa gucamo.
Ufunuo inafariji.
Ihishurirwa rirahumuriza.
Ufunuo linatia nguvu.
Ihishurirwa riratanga inkomezi.
Ufunuo inatusogeza tena mbele za Mungu.
Ihishurirwa ritwegeza imbere y'Imana.
Ufunuo inatuondoa mashaka na kuleta uhakika.
Ihishurirwa ridukuramo gukekeranya kandi rikazana ukwemezwa.
Wakati tunachanganiwa juu ya jambo fulani kanisani, Mungu analeta ufunuo ili tupate uhakika ya mambo ambayo yalijitokeza, ama ilikuwa mapenzi ya Mungu au haikuwa mapenzi ya Mungu.
Mu gihe twazazana kubw'ikintu kanaka mu ishengero, Imana izana ihishurirwa kugira ngo twemezwe ibigiye kuba, nimba vyari ubugombe bw'Imana, ibyabaye ko ari ubugombe bw'Imana cyangwa atari ubugombe bw'Imana, kuko Imana yacu
Kwa maana Mungu wetu ni Mungu anafanya kila kitu kwa uhakika.
ni Imana ikora ikintu mu kuri.
Ukionaka nabii anatoa unabii,
Niwabona umuvugishwa afashe ubuvugishwa akabutanga,
ndani kuna mashaka.
indani muri ubwo buvugishwa harimo gukekeranya, harimo utubaza. Ubwo buvugishwa nibwo buvuye ku Mana.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unabii ya Mungu, ufunuo inakuja.
Ubuvugishwa bw'Imana buza bufise icemezo. Reka tuvugane ku vyerekeye igikorwa c'ihishurirwa. Igitabo ca Ezekiyeli.
Kitabu cha Ezekiel
Ezekiyeli
sura yake ya 37, 37 Ezekiel
37,
mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
murongo wa mbere ugeza kuri 4.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 4.
Ezekiyeli 37 umurongo wa mbere ugeza kuri 4.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunataka tuone kazi ya ufunuo.
Dushaka kubona igikorwa cy'ihishurirwa.
Na nikisema ufunuo, ndani ya ufunuo ndo kunatoka unabii.
Mvuze ihishurirwa, Mwishurirwa niho havamwo ubuvugishwa.
Lakini wakati ya transmission, wakati Mungu iko anazungumzia mwanadamu, hayakuwa unabii ikingali Mungu akingali anamfunulia.
Imana mu gihe ikibwira umwana w'umuntu baba ubuvugishwa iriko iramwereka.
Na wakati mwanadamu anatoa ujumbe kwa Mungu ili kufikisha kwa wanadamu, ndio tunaitwa unabii.
Mu gihe umwana w'umuntu afashe message y'Imana akayihereza abana b'abantu, niyo cya twita ko ari ubuvugishwa.
Kanisa, nataka niwaambie ya kwamba unabii ina nguvu ya kubadilisha mazingira ngumu.
Shengero, Ubuvugishwa bufise ubushobozi bwo guhindura ibihe bikomeye.
Unabii ambaye inatoka katika ufunuo wa Mungu ina uwezo ya kusimamisha vitu vinyonge na kulipa nguvu katika kuimarika.
Ubuvugishwa buvuye muri revelation y'Imana bifise ubushobozi bwo guhagurutsa igifise intege nke kigagira inkomezi.
Na katika Agano la Kale Mungu ametumika sana kupitia unabii.
Mu isezerano rya kera Imana yarakoreye cyane mu buvugishwa.
Kwa maana mahali palikuwa unabii wa Mungu,
Kuko ahantu hari ubuvugishwa bw'Imana, aho hari ugukora kw'Imana.
pale palikuwa utendaji wa Mungu. Ndio maana leo tunataja wa Eliya, wa Elisha walikuwa wanabii na wanabeba ufunuo wa Mungu ndani yao.
Nico gituma tuvuga ba Eliya bari batwaye ihishurirwa ry'Imana muri bo.
Katika kitabu cha Ezekiel, upande mmoja ilikuwa katika ulimwengu wa kiroho bien sûr,
Mu gitabo cya Ezekiyeli, igice kimwe, hari mu isi y'impwemu,
palikuwa na bonde, bonde, na ile bonde ilipatikana na shida, na shida ile bonde ilikuwa imejaa mifupa ya wafu, na Biblia inasema ile mifupa ilikauka, lakini haikukauka tu.
hariho ikiyaya, kandi ico kiyaya cyari gifise ikibazo. Ikibazo cy'ico kiyaya, yari yuzuye amagufa y'abapfuye, kandi iyo magufa yari yumye, ariko ntiyari yumye gusa.
Biblia inaongeza kuzidishia kusema ilikuwa imekauka sana.
Bibiliya irabivuga cyane ati yari yumye cyane.
Na katika ulimwengu wa kiroho, huko huko katika ufunuo, Mungu alipoangalia ile bonde ya mifupa,
Mu isi y'impwemu, no mu ihishurirwa, Imana imaze kuraba ico kiyaya kirimo amagufa, mu vyiyumviro vy'Imana, mu mugambi w'Imana, Imana iravyiyumvira ko kugira ngo isubizemo ubuzima muri ayo magufa yumye.
katika mawazo ya Mungu, katika mpango wa Mungu, Mungu akawazia kurudisha uhai katika ile mifupa iliyokauka. Kwa hiyo Mungu akaangalia duniani, Mungu akaona Ezekieli, akamchukua Ezekieli kiroho, akamtosha katika mwili na akamuingiza kiroho.
Imana iravyihweza neza. Imana ibona Ezekiyeli, Imana irafata Ezekiyeli mu mpwemu, amukura mu isi y'umubiri, amwinjiza mu mpwemu.
Kwa maana unabii haiko mambo ya kimwili, unabii ni mambo ya kiroho.
Kuko ubuvugishwa si ibintu byo mu buryo bw'umubiri, ubuvugishwa ni ivy'impwemu.
Kinanishangaza leo, wanabii wa kisasa wanatabiria watu, wanaambia watu vitu kulingana na ufahamu yao, kulingana na akili yao, wanajitengenezea unabii.
Kirantangaza uyu munsi, abavugishwa b'ubu babwiriza abantu, bakababwira ibintu bivanye no gutahura kwabo, bivanye n'ubwenge bwabo, bakikorera ubuvugishwa.
Ndio maana kuna watu wengi leo kanisani wamebakiza maunabii na maunabii na maunabii, lakini hakuna mabadiliko.
Nico gituma usanga abantu benshi mu ishengero bagwivugishwa bwinshi, ariko nta mpinduka n'imwe, nta hinduka n'imwe, kuko ubwo buvugishwa ntibwavuye ku Mana.
Kwa nini hakuna mabadiliko? Kwa maana ile unabii halitoki kwa Mungu. Nataka nikwambie, unabii ya kutoka kwa Mungu ni nyumba ya Mungu, na unabii inatoka ndani ya neno la Mungu.
Nico gituma nkubwire, ubuvugishwa buvuye ku Mana ni inzu y'Imana, kandi ubuvugishwa buvuye mu ijambo ry'Imana.
Mungu anasema hivi, Yesu anasema, mkikaa ndani yangu, mimi ambaye ni ufunuo, mimi ambaye nina unabii, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, kwa lugha nyingine, kwa lugha ya mhubiri, yani sisi tunakaa ndani ya unabii rabobobo, na Nabii inakaa ndani yetu.
Imana iravuga, Yesu aravuga, nimwaba muri je, jewe ari je hishurirwa, jewe ari je buvugishwa, nimwaba muri je n'amajambo yanje akaba muri mwe, muri indi mvugo, mu yindi mvugo y'umuvugabutumwa, twebwe tube mu buvugishwa, Ubuvugishwa bube muri twe.
Sihitaji unitabirie.
Sinkeneye kugira ngo uvugishwe ko.
Ukinitabia, je m'en fous.
Niwamvugishwa ko sawa, kandi utamvugishwa ko je m'en fous.
Na kama utatabiri, je m'en fous. Kenye ninajua ndani yangu ninabeba neno la Kristo ambaye ni chemchemi ya kila unabii.
Icyo nzi muri jewe ntwaye ijambo rya Kristo ari we mbizi y'ubuvugishwa bwose.
Na unabii wa Kristo, unabii wowote inatoka ndani ya neno, haipige swata.
Ubuvugishwa bwa Kristo, ubuvugishwa ubwo aribwo bwose buva mu ijambo, ntishobora guhusha.
Nimeona leo watu umenga ngo bariko baragira amateatre ku mareseaux sociaux.
On dirait watu wako nafanya théâtre ku ma réseaux sociaux.
Zoom prophète, zoom.
Zoom, zoom, zoom.
Je ne suis pas contre les prophètes.
Sindiko ndagwanya abaprofeti, n'abakozi b'Imana, ndabakunda kandi ndamwubaha, ariko hari igihe bamwe muri bo bakora ikintu umenga ni ugufyinata.
Ni watumishi wa Mungu, ninawapenda na ninawaheshimu, lakini kuna wakati mmoja wao wanafanya kitu utazani ni michezo. Mungu atanii na unabii, kwa maana unabii ni neno la Mungu, na Mungu anaheshimu neno lake kuliko jina lake.
Imana ntifyinata kandi ubuvugishwa, kuko ubuvugishwa ni ijambo ry'Imana. Imana yubahisha ijambo ryayo kuruta izina ryayo.
Zoom prophet, zoom.
Zoom.
Duga aho nyene.
Hapo hapo.
Hey, sema baba, sema.
Vuga kazi hapo hapo hapo.
Hapo hapo. Sema ninaona.
Ndabonye.
Wewe ona hakuna shida.
Bona ntaco.
Napita pale sijui milango. Hey. Pale Bwiza kukorosi. Hey.
Mu Bwiza kw'ikorosi.
Naona mlango ya bleu, sawa. Naona mtu anaitwa
Ndabona umuntu yitwa Ornella.
Hey, ni sawa.
Ni sawa.
Hatutakukatalia.
Sindakwangira.
Lakini tanifaidisha nini?
Ariko mbega ivyo bimarira iki?
Mungu katika ukuu wake, katika utakatifu wake, akuonyeshe.
Imana mu bukuru bwayo, mu kwera kwayo, Ni kwereka.
Mungu aharibishe mafuta, upako, kwa kukuonyesha vitu yenye itanisaidia kitu.
Imana ishobora kugusiga, kwereka ibintu ataco bimarira.
We kuona kama naishi Bwiza, unanisaidia nini?
Jewe mba mu Bwiza, None umfashije iki?
Kuona kama bwana yangu ni Norbert, unanisaidia nini?
Nimba umugabo wanjye ari Norbert, umfashije iki?
Kanisa la Kristo, sikilizeni neno ambaye Roho anataka kuongea na kanisa.
Isengero rya Kristo, umviriza ijambo ijambo ariko avugana n'ishengero.
Mungu akiamua kuachilia unabii, kuachilia ufunuo,
Imana itegetse kurekura ubuvugishwa, kurekura ihishurirwa ahantu kanaka, intumbero y'Imana icya mbere si ukugira ngo twe tubibone, si ukugira ngo tubyumve.
Lengo Mungu ya kwanza sio sisi kuona, sio sisi kusikia, Hapana.
Oya.
Lengo ya kwanza kuachilia unabii, kupitia unabii Mungu wa mbinguni anataka alete mabadiliko.
Intumbero ya mbere kurekura ubuvugishwa biciye mu buvugishwa, Imana yo mu ijuru ibishaka kuzana ihinduka.
Zoom, zoom.
Zoom.
Depo alianza kutuzume,
Bwiza yatangiye kutuzuma,
hakuna kitu tulio.
Nta kintu na kimwe twabonye.
Lakini Mungu akamwambia Ezekiel.
Ariko Imana ibwira Ezekiyeli.
J'aime Ezekiel.
Ndakunda Ezekiyeli.
Napenda Ezekiel.
Ndakunda Ezekiyeli.
Mungu akamwambia, ewe mtumishi wangu Ezekiel, angalia vizuri hii mifupa mikavu.
Imana iramubwira, mukozi w'Imana Ezekiyeli, ndaba neza aya magufa yumye.
Ezekiel akazunguka, anasema Roho wa Bwana akanipitisha kando ya ile bonde ilikuwa imejaa mifupa.
Ezekiyeli arazunguruka, Mpwemu Yera aranzunguruka aha iruhande y'ico kiyaya cari cuzuye amagufa.
Ezekieli kwa macho ya kinadamu hakukuwa nafikiria kama mifupa ambayo imekauka sana, imemaliza miaka, kama itaweza kuishi.
Ezekiyeli mu maso y'umwana w'umuntu ntiyiyumvira ko amagufa yumye, amagufa yumye cyane, yamaze imyaka, ko ishobora kubaho.
Kwa hiyo Mungu kupitia unabii taka imarishe imani ya Ezekieli kwa jina la Yesu.
Kuri ubwo Imana biciye mu mvugishwa, Imana yari igomba kugira ngo ushobore gushyigikira ukwizera kwa Ezekiyeli mu izina rya Yesu.
Mungu aimarishe imani yako, uanze kuona mambo makubwa, uanze kusikia mambo makubwa, ufanye mambo makubwa pamoja na Mungu wa mbinguni.
Imana ikomeze ukwizera kwawe, ubone ibintu bikomeye, ushobore kumva ibikomeye, ukore ibikomeye hamwe n'Imana.
Binawezekana.
Birashoboka.
Kamwambia Ezekiel, umeona mifupa Hapa?
Aramubwira Ezekiyeli, wabonye amagufa?
Mifupa ni alama ya shida, alama ya matatizo,
Aha amagufa ni ikimenyetso cy'ikibazo, ikibazo ni ikimenyetso cy'ibibazo n'ingorane, kandi ni ikimenyetso cy'ibintu, y'ibintu, y'ibibazo ari byo mu buryo bw'umwana w'umuntu udashobora kuronka inyishu.
tena ni alama ya vitu, ya mambo, ya shida ambaye kinadamu hawezi kapata jibu. Nataka nikwambie, Mungu wako ni Mungu wa uhakika.
Shaka kukubwira, Imana yawe ni Imana y'icemezo.
Alichosema na wewe, hata kama itafanana ni jambo ngumu, ni ngumu kwangu mimi na wewe, lakini hakuna jambo ngumu kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Icyo yavuganye nawe, naho byose yuko bikomeye, ni Imana kuri je, birakomeye kuri je nawe, ariko nta gikomeye ku Mana yaremye ijuru n'isi.
Makofi kwa Mungu wetu.
Amashyi menshi ku Mana yacu.
Mungu akamuuliza Ezekieli, unaona mifupa mikavu?
Imana irabaza Ezekiyeli, urabona ayo magufa yumye?
Sema nimeona.
Ego nayabonye.
Sasa kwa mtazamo wako Ezekieli, kwa namna unaona, kwa namna unasikia, hii mifupa itaweza tena kuishi?
Mu kwihweza kwawe Ezekiyeli, ukuri kurabiraba, ukuri kuravyumva, aya magufa mbe arashobora kubaho? Ezekiyeli, ikibazo c'Imana
Swali ya Mungu ilimrudilia kama mkuki.
cyamugarutseko nk'icumu.
Mungu mwenye akili zote, Mungu mjuzi wa mambo yote, basi aulize kiumbe swali
Imana nyene ubwenge bwose, Imana ari umuhinga wa byose, ibaze umwana w'umuntu ikibazo ntigitahuritse.
haieleweki. Ezekieli alizani jibu alileta ilikuwa wajua wewe Bwana.
Ezekiyeli yibajije inyishu yazanye yari iti wowe ni wowe ubizi.
Alizani ya kwamba alijibu kwa hekima, lakini haikuwa hekima.
Yibajije yuko yishuye mu bwenge, ariko ntabwo bwari ubwenge.
Ezekieli, mimi nimekuita mbinguni leo, shuka ukae hapa, kuna mambo nataka nizungumze na Ezekieli.
Ezekiyeli, jewe naguhamagaye mu ijuru uyu munsi, numanuke wicara aha, hari ivyo ushaka kuvugana na Ezekiyeli.
Ezekieli akasema, wajua wewe Mungu, kama vitaishi unajua, na kama havitaishi unajua.
Ezekiyeli aravuga, wowe Mana ni wowe ubizi, nimba bigiye kubaho ni wowe ubizi, nimba atabaho ni wowe kandi ubizi.
Mungu alipomwangalia Ezekieli akamwambia Ezekieli, Ezekieli umviriza, mimi Mungu sikai duniani, mimi nakaa mbinguni, na kwangu mbinguni hakuna shida, hakuna njaa.
Imana imaze kwihweza Ezekiyeli aramubwira Ezekiyeli, Ezekiyeli sikiliza, jewe Uhoraho Imana, jewe simba ku isi, jewe mba mu ijuru, kandi iwanje mu ijuru nta kibazo gihari, nta nzara, jewe Mana nta bibazo mfise.
Yani mimi Mungu sina matatizo. Ezekieli, kwa hii dakika tunazungumza na wewe, nikikuangalia nimekuona jangwani, na pale jangwani hakuna watu, na hivi hakuna watu, chakula hautapata, sadaka hautapata, msaada haitapata.
Ezekiyeli, uyu mwanya turiko tuvugana nawe, ndakuravye ndakubona mu bugaragwa, kandi mu bugaragwa nta bantu bariyo, nuko ata bantu bariyo, imfungurwa ntazo uzoronka, ishikano ntazo uzoronka, imfashanyo ntazo uzoronka.
Ile mifupa unaona Ezekieli, ndio jaribu yako, ndio jaribu yako.
Ayo magufa ubona Ezekiyeli niyo kigeragezo cyawe, ayo magufa ubona niyo ntambara zawe.
Ile mifupa ndio vita yako. Kwa hiyo Ezekieli, wewe ndio una shida.
Kwa hiyo Ezekiyeli, wewe ni ufise ikibazo.
Kwa hiyo tabiria mifupa ile mikavu.
Kuri ubwo vugishwa kuri ayo magufa yumye.
Nataka niseme hivi, wakati mwingine maombi nyingine tunafanya hatungepaswa kuifanya.
Shaka ndakivuga uku, mu kindi gihe ayandi masengesho dukora ntitwari dukwiriye kuyakora.
Kwa nini?
Kubera iki?
Mungu kwa kuongea na Ezekieli alikuwa anaweka maneno yake ndani ya kinywa cha Ezekieli.
Imana mu kuvugana na Ezekiyeli yariko arashiramo amajambo yiwe mu kanwa ka Ezekiyeli.
Nasema Mungu aguse kinywa chako, chochote utasema, chochote utafanya, fanike sawasawa jinsi utasema, sawa jinsi utapangilia.
Ni ukuvuga ngo Imana ikore ku kanwa kawe, ico ugiye kuvuga cyose, ico uzokora gikoreke bihwanye n'ico ugiye kuvuga, bihwanye n'uko wagipanze, kuko mu gihe ugiye kubivuga ntabwo ari uzakuba ari wowe, ariko Imana niyo ishira amajambo muri wewe.
Kwa maana wakati utasema haitakuwa wewe utasema, lakini Bwana atatia maneno yake ndani mwako. Nasema hivi, mambo iliyekataa katika mwaka uliopita, sema tena, huyu mwaka itakubali, kwa maana Bwana ametia neno lake lenye uwezo katika kinywa chako.
Ndavuze ibyanse mu mwaka uheze, vuga uyu mwaka bigiye gushoboka, kuko Umwami yashize ijambo ryayo ry'ubushobozi mu kanwa kawe.
Mungu akamwambia Ezekieli, my God, akamwambia tabiria mifupa mikavu,
Imana ibwira Ezekiyeli, Mana aramubwira, vugishwa kuri ayo magufa yumye, ubabwire, uyabwire mwa magufa yumye.
uambie eni mifupa mikavu. Mungu akamupa na formule jinsi atazungumza.
Imana imuha n'amajambo ategerezwa kuvuga.
Nasema hata kama hujui jinsi vitakuwa, hata kama hujui njia gani itakuya, hata kama giza, Mungu anajua jinsi gani atafanya ili akufikishe kwenye anataka ufike.
Naho utazi ingene bigiye kugenda, naho utazi n'inzira bigiye gucamwo, naho ubona umwijima, Imana irazi uko igiye kubikora kugira bagushikana utegerezwa gushika.
Mungu anajua jinsi atafanya ili ndoa iliyeparanganya airudishe pamoja.
Imana irazi ko igiye kubikora kugira ngo urugo rwamaze kwanga irusubize hamwe.
Mungu anajua jinsi atafanya ili mtu aliyekuwa mavumbini ainuliwe.
Imana irazi uko igiye kubikora kugira ngo umuntu yari hasi ashirwe hejuru.
Njia za Mungu hazieleweki.
Inzira z'Imana ntizitahurika.
Ezekieli alipoambiwa jinsi atafanya, Ezekieli akastuka, akapata mshtuko, anasema oh, nilikuwa na jibu, lakini kwa ujinga wangu sikujua kama nina jibu.
Ezekiyeli amaze kubwibwa ukungene ategerezwa kubigira, Ezekiyeli arakanguka, arakanguka, aravuga, oh, nariko ndishura, ariko mu bujuju sinari nzi yuko ndiko ndishura.
Ezekieli akajivimbisha, akasikia upako, akasikia hasira takatifu.
Ezekiyeli aravyimba, yumva ugusigwa, yumva ishari ry'impera.
Ezekieli akasema, enyi mifupa mikavu, mulinizoea muda mrefu, enyi muda mikavu, mulinitesa miaka mingi, enyi diabete, enyi.
Ezekiyeli aravuga, mwa magufa yumye, mwamenyere igihe kirekire, mwemwe amagufa yumye, mwarindiriye imyaka myinshi, mwabana, Mwa ngwara z'imitima, mwangoye igihe gikwiye, ariko uyu munsi, uyu munsi, mwa magufa yumye, umviriza ijambo ry'Uhoraho.
Ni magonjwa ya presha, Mlinitesa miaka ya kutosha. Lakini leo, lakini leo, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Swali yangu hii, Ezekieli, wakati ulisema enyi mifupa mikavu,
Ikibazo canje ni iki? Ezekiel, mu gihe wavuga ati mwemwe amagufa yumye, nimwumve ijambo Uhoraho avuze.
sikilizeni neno la Bwana. Ezekieli, uko mbele na usipatishe haya, unisaidie, unipe majibu.
Ezekiel, uri imbere ya Adonayi, ntunkoze isoni, Umfashe kugira ngo umpe inyishu.
Uliona ya kwamba mifupa mikavu ina masikio ya kusikia neno la Bwana?
Wabonye yuko ayo magufa afise amatwi yo kumva ijambo ry'Imana?
Ezekieli ananiambia hapana.
Ezekiel avuga ati oya, nta matwi ari.
Kio. Ezekieli, eske ile mifupa kwa nini hapo mbele haikupata kuishi?
Ezekiel, mbe ayo magufa kuki aho kera itashoboye kubaho?
Kwa maana Bwana alikuwa hajasema bado.
Kuko Imana ntiyari bwavuge.
Nataka nikwambie, subiri muda wa Bwana.
Shaka kukubwira, rindira igihe ciwe.
Usiforce unabii.
Nturindire, ntusuzugure uvugishwa.
Kuna watu tu wapate unabii
Hariho abantu kugira ngo baronke ubuvugishwa no mu Carama hiyo, mu Kinama hari kurondera aho bariko barakubita ingoma ririri.
na Charama huko, Kinama huko, kutafuta kwenye wanapiga kwege, kwege, ri ri ri, Imani iravuze, Imani iravuze, Imani iravuze, Imani iravuze.
Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema.
Sikatai, lakini depuis ule Mungu wako alianza kuvuga,
Sindavyanse, ariko kugeza aho Imana yatanguriye kuvuga, Mbe kuki atahinduka n'imwe ihari?
kwa nini hakuna mabadiliko? Mungu kama anaona shida na akizungumzia shida, ni kusema nyuma ya maneno ya Mungu, Mungu anataka alete jibu.
N'Imana nimbe ibonye ikibazo, sa kuvuga ikibazo ni ukuvuga inyuma y'amajambo y'Imana, Imana ishaka kuzana inyishu.
Hakuna nafasi kwenye Mungu alifika akaachilia neno lake na ile fasi ikabakia vile vile.
Nta hantu na hamwe aho Imana yashitse akarekura ijambo ryayo, aho hantu hakaguma hameze uko.
Sijawahi kuona mahali pote watumishi wa Mungu, mahali pote Kristo alikuwa akifika, kama kuna njaa, basi mjue kama mikate na samaki.
Naho ndigera mbona n'ahantu na hamwe abakozi b'Imana ahantu hose Kristo yashika, nimba hari inzara, Menye yuko amafi n'imikate.
Akafika, akamwambia, eh bwana, tupa tena.
Ashitse, abwira ati Subira kandi gutera ruse.
Oh, naona tulishatafuta usiku yote, tulitupa pale tulikosa.
Oh, twarondeye ijoro ryose, twatereye biranga.
Petro, mie njo nasema mifupa ama shida ilikuwa shida, kwa maana mimi silikuwa sijasema bado, lakini kwa maana nimesema.
Petero, jewe nije mvuze, amagufa cyangwa ikibazo cyari ikibazo, kuko jewe ntari bwavuge, ariko kuko namaze kuvuga.
Na Petro pamoja na upagani wote akapata ufunuo hapo hapo.
Petero hamwe n'ubupagani bwose Aca arahishurirwa aho nyene.
Petro akasema, nitatupa tena kwa neno lako.
Petero aravuga, ndasubira nterereyo kubw'ijambo ryawe.
Hapo Petro alisema ni kwa neno lako.
Aho nyene Petero avuga kubw'ijambo ryawe, amafi yose mu kiyaga ntiyumvise ijwi rya Petero, yumvise ijwi ry'uwabiremye.
Samaki zote baharini akisikia sauti ya Petro, ilisikia sauti ya mwenye aliumba masamaki. My God, my God.
Haleluya.
Viumbe chini ya bahari
Ivyaremwe mu isi hagati vyose birishira hamwe Aho umuremyi yavuze.
kusanyika kwenye Muumba alisema. Nasema huyu mwaka Bwana afanye na wewe agano jipya, aseme na wewe vitu vipya ambaye itabadilisha mwelekeo na ushuhuda ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Ugasa uno mwaka Uhoraho akorane nawe isezerano Uhoraho avugane nawe bishasha bizohindura y'ubuzima bwawe mu izina rya Yesu.
Ezekieli aliposema enyi mifupa,
Ezekiel amaze kuvuga ati mwa magufa yumye, nimwumve ijambo ry'Uhoraho.
Ezekieli akaona mabadiliko.
Ezekiel abona ihindukaho nyene.
Hiyo ni unabii, Kazi ya unabii ni kuleta mabadiliko.
Iyo niyo ako niko kamaro k'ubuvugishwa, ni kuzana impinduka.
Napenda kwa Kirundi akasema aonyeni mifupa ikaingia mu tremblement,
Ndakunda mu Kirundi. Hapo hapo amagufa yinjira mu kuzugumira, Aricara.
akakaa. Ezekieli akaona mfupa wa mkono
Ezekiel abona igufa ryo ku kuboko ritangura kuza,
unaanza kukuja hivi, inajikusanisha na libega, libega naye mifupa ya libega ikaanza kutafuta mwenzio, Ikajiunga na nyingine.
tangura kwiyegeranya, uko amagufa Igitugu itangura kurondera intumbe irishyira mu yindi.
Akaona mfupa wa mguu unaanza kukuja, kwa maana muumba alisema, Ikajiunga mifupa ikajikusanyika.
Aca ukuguru nako gutangura kuza kuko umuremyi yavuze, gitangura kwishyira mu kibanza, amagufa arihuza.
Ninaomba Mungu wa mbinguni akupe baraka ya mkusanyiko, muujiza ya mkusanyiko.
Ndasavye Imana yo mu ijuru iguhe imigisha ihuye hamwe, igukorera igitangaza zo guhuzwa.
Tamaliza kusema asante juu ya ndoa, Yaongeze parcelle.
Uzoheza gushimira kubw'urugo, Imana yongeze parcelle.
Baada ya parcelle akufungulie mambo mazuri, mwili ikajitafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Aha parcelle haheze, Imana ikugurura ibintu bitangaje, umubiri urihuza mu izina rya Yesu Kristo, mu bushobozi bw'ijambo ryawe,
Ngana na uwezo wa neno la Mungu, baraka za
Yote imefanana kuwa mifupa mikavu, ninaitabiria leo, ninaitabiria leo ianze kupata majibu katika jina la Yesu.
Imigisha yanje yose ahantu hose byasanishwa Ndabivugishijwe kuri munsi. Ndabivugishijwe ko itangura kuronka inyishu mu izina rya Yesu.
Ninasema hivi, kwenye ulikuwa hauwezi, uwezo wa Mungu ikuwezeshe.
Ndavuze ahantu hose utashobora, ubushobozi bw'Imana bugushoboze. Amen.
Zikajiunga.
Gishira hamwe.
Mwenye alikuwa anatafuta ndoa
Uwariko ararondera ku ruhande abona
anaona ndoa inajileta.
Urugo rurizanye.
Mwenye alikuwa anatafuta kazi,
Uwariko ararondera akazi, akazi kariyegereza.
Mwenye alikuwa anatafuta mtoto
Uwariko ararondera umwana Aho nyine aca arasama.
anaona ujauzito unakuja. Mwenye alikuwa anatafuta safari anaona yani kila kitu imejiweka nafasi.
Uwariko ararondera urugendo, ikintu cyose kishize mu kibanza cyawe.
Kwa nini imejiweka nafasi?
Kuko icishize mu kibanza?
Kwa maana Bwana alisema hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana.
Kuko Imana yavuze, amagufa yumye, Nimwumve ijambo ry'Uhoraho.
Ezekieli alisema mifupa haina masikio, lakini katika ulimwengu wa roho mifupa ina masikio, kwa maana mifupa iliumbwa na mwenye neno, na mwenye neno alisema, enyi mifupa mikavu.
Ezekiyeli yavuze, amagufa ntiyumva, ariko mw'isi y'impwemu amagufa arumva, kuko amagufa yaremwe na nyene jambo, mwenye jambo yaravuze, Amagufa yumye.
Nataka nikwambie, matatizo unapitia, shida unapitia, ina masikio ya kusikia, ina masikio ya kusikia.
Nshaka kukubwira, ibibazo uri kuracamo, ibibazo uri kuracamo bifise amatwi irumva, bifise amatwi birumva.
Na leo
Uyu munsi, uyu munsi, ikintu cyose mu buzima bwawe ni ngombwa ko bironka inyishu, kuko Imana muremyi yavuze.
kila kitu kilikataa kwa maisha yako lazima ipate jibu, kwa maana muumba, kwa maana muumba amesema. Simama, simama tuombe.
Haguruka mu kibanza cyawe dusenge.
Nataka maombi ya watu wenye wana hasira ya kiroho,
Shaka amasengesho y'abantu bafite ifuhe ryo mu buryo bw'impwemu,
maombi ya watu wenye wamegawia sana pamoja na mifupa mikavu,
amasengesho y'abantu bumuwe cyane nk'amagufa yumye,
maombi ya wenye magonjwa ya presha inawasumbua miaka mingi.
Abafise ingwara z'imitima zibagoye imyaka myinshi.
Nataka wenye watasimama na maombi ya hasira ya kiroho.
Shaka bagiye guhaguruka n'amasengesho y'ifuhe ryo mu mpwemu.
Ezekieli alipambana na mifupa mikavu,
Ezekiyeli yahanganye n'amagufa yumye, Ariko sinzi icyo uriko urahangana naco uyu munsi.
lakini sijui wewe unapambana na nini. Kila umoja wetu hapa kuna kitu kinamtatiza, kuna vitu fulani unapitia, kuna mambo magumu fulani ambayo unayapitia.
Umwe umwe wese hano afise ikintu kimugoye, hari ibintu kanaka uriko uracamo, hari ibintu bikomeye kanaka uriko uracamwo.
Hiyo ni mifupa yako mikavu.
Ivyo Ayo n'amagufa yawe yumye.
Kama utapiga magoti sijui,
Nimba ufukama ntabyo nzi, nimba uza kugendagenda ntabyo nzi,
kama utatembea tembea sijui, lakini nini inakusumbua?
Ariko ni igiki kikugoye?
Nini inakusumbua?
Ni igiki ko kirakugora?
Nini unayapitia?
Ni igiki uriko uracamwo?
Kwa kinywa chako kuna uwezo ya kuleta uhai, ya kuleta majibu katika mambo unayapitia.
Mu kanwa kawe hari ubushobozi kugira ngo uzane ubuzima, kugira ngo uzane inyishu mu byo uriko uracamwo.
Asante Kristo. Ukisikia kujazwa usijifunge.
Niwiyumva kuzuzwa ntiwibohe.
Tuko naongea mambo ya ufunuo na mambo ya kiroho.
Turiko tuvugana ibintu by'ihishurirwa n'ibintu by'impwemu.
Toka katika ukawaida.
Va mu bisanzwe.
Nimesikia nguvu za Mungu ziko hapa ili isaidie mtu mmoja tu, basi itakuwa imetosha.
Ndumva inkomezi z'Imana ziri hano kugira ishobore gufasha umuntu umwe. Ivyo vyonyene vyoba bihagije.
Na ule mtu mmoja ikuwe wewe ambao uko unapitia mambo magumu sawasawa na mifupa mikavu.
Uwo muntu ni wewe Uri kuca mu bikomeye bisanishwa n'aya magufa yumye.
Wamoja ni ndoa,
Bamwe ni ingo,
wamoja ni biashara na kataa, wamoja wa magonjwa ambaye daktari alisema vinashindikana,
abandi ni urudandazwa, abandi bafise ingwara muganga yaravuze ko vyanse bidashoboka,
wamoja kupata ujauzito ni shida.
Abandi gusama ni ikibazo.
Sijui mifupa yako mikavu, sijui,
Sinzi amagufa yawe yumye ari he.
lakini hapa niko naongea, nataka uingie kiroho, uanze kuzungumza na ile shida.
Ariko hano ndiko ndavuga, shaka kukwinjiza Kugira ngo utangure kuvugana n'ico kibazo.
Karibu kwa maombi.
Kaze mu masengesho.
Omba, Pambana na ile hali.
Senga Imana. Ntuhangane n'ivyo bihe.
Ezekieli akasema, enyi mifupa mikavu,
Ezekiyeli avuga ati: "Yemwe amagufa yumye, Nimwumve ijambo Uhoraho."
sikilizeni neno la Bwana. Anza kukiri mabadiliko katika jina la Yesu Kristo.
Tangura kwatura guhinduka Izina rya Yesu.
Anza kukiria mifupa mikavu.
Tangura kuvuga ubwiriza ayo magufa yumye.
Kuna mambo Mungu anataka kufanya, anasubiri wewe useme.
Hari ivyo Imana ishaka gukora, Irindiriye kugira ngo uvuge.
Kuna mabadiliko Mungu anataka alete, anasubiri useme.
Hari impinduka Imana ishaka kuzana, Irindiriye kugira ngo uvyature.
Baba yangu, mama yangu, ni muda mzuri
Papa, mama, umwanya mwiza Imana iguhaye kugira
ufungue kinywa chako.